Muniri ni mmoja wa wazazi katika kituo hiki. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, mazingira ni mazuri, yanaridhisha. Tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulikuwa tunakaa sehemu ambayo mbaya, mazingira mabovu, panavuja, palikuwa hapalizishi. Kwa sasa hivi tunawashukuru wote mliotusaidia, kuanzia shehe na hao wengine wote waliotoa sapoti tusaidia wazazi sisi na watoto wetu. Tunashukuru sana, tunasema alhamdulillah. Pili, changamoto tulizonazo sisi katika wazazi wenye watoto hawa ni bima, kwa sababu watoto wetu huwa wanaumwa mara kwa mara. Ukienda hospitali gharama ni kubwa, hatuna bima za hawa watoto. Kwa hiyo tunachokiomba kingine, watufikirie kuhusu kwenye swala la afya la watoto wetu. Asante, nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mama Salhia. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu toka tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awafanyeni wepesi, muendelee kuwa na moyo huo huo. Ila ninachosisitizia sisi wana mama hapa kituoni ni bima. Ni kweli bima zimefungiwa kwa watoto hawa. Kwa changamoto ni kubwa ni bima, kwa sababu watoto zetu wanapoumwa, tunapoenda hospitali tunatakiwa tutoe gharama kubwa. Gharama hizo hatuna uwezo nazo. Kwa tunachoomba sisi ni bima, watusaidie bima, mtusaidie bima. Asanteni.
Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri.
Guswa na haya yanayoendelea, kwa sababu watoto wetu au watoto wenu, watoto wetu.
Hii tulikuja, tulipokuja tukaona mtaalamu hapa anaendelea kuishi na nyie kwenye mazingira kidogo ambayo hayakuwa yanapendeza sana. Kwa hiyo imetugusa kwa sababu anayehangaika hapa ni mzazi na sisi ni wazazi, na kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu alikuwa anajali watu, kiongozi wetu alikuwa anawahurumia wakina mama na watoto. Na sisi kwa hili la kukunyosheeni mkono, kulizungumzia kwa wenzetu na hatimaye kuwapata watu wema kama hawa, Dr. Muhammad kushirikiana na sisi, yote hii ni ishara ya kwamba sisi kazi yetu ni kupaza sauti. Tukipaza sauti Mwenyezi Mungu, kwa kuwa jambo lake hili yeye mwenyewe ndiye analifanya liwe katika sura ambayo tutakayojaliwa. Mimi sina mengi, lakini naamini insha Allah ya kwamba mitihani au haya mambo madogo Mungu tunamuomba kwa baraka ya mwezi huu wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad, tuwe na senta, muwe na senta kubwa zaidi ya kwamba mkija kuna sehemu mmekaa kwenye miti, mkija mmekaa sehemu ambayo ina hewa safi zaidi, ili watoto wetu hawa Mwenyezi Mungu awakunjue afya zao, na wakina mama muwe na imani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapeni mtihani, lakini mkisubiri na kumuomba, wallahi mtakuwa mmekaa kwenye njia iliyonyoka na njia iliyo sawa. Kwa hiyo huu mtihani ambao mmepewa, maana yake ni kwamba mnatakiwa mkae katika engo mbili tu, kusubiri na kumuomba Mwenyezi Mungu. Na katika kumuomba Mwenyezi Mungu na kusubiri, ndo hayo yatakayosaidia Mwenyezi Mungu na sisi na watu wema kama Dr. Muhammad leo kuungana na sisi katika kuja kutekeleza haya madogo sisi tunasema tuliyojaliwa, lakini mwanzo wa kidogo ndio mwanzo wa kingi. Mimi niseme nisipoteze maneno, nikukaribishe Dokta. Sisi tuna wana Al-Amin, tumefarijika sana sababu mimi nilidhania dokta atakuja hapa kavaa suti, nilidhania dokta hapa atakuja ningeona kuna benzi, lakini anajificha kwa sababu anachokifanya anakijua. Anajificha yeye, project yake iko baina yeye na Mungu wake na wala si vingine. Na haya ndiyo mafunzo ya dini yetu, kwa sababu mradi huu sisi tunaofanya si kwa ajili ya kitu chochote, tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi naomba mtupokee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa haya niliyoyasema, nikukaribishe Dokta, ujisikie tuko kwenye eneo linaloitwa Alimaua B. Kwa hiyo karibu sana utoe neno inshallah.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningependa tumshukuru Allah azza wa jalla ama Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha kuweza kufika katika hali kama hii. Hamna mwenye kutoa nguvu ya jambo lolote kuweza kufanyika isipokuwa yeye, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kauli ya la haula wala quwwata illa billah, kwamba hamna chochote kinaweza kuchukua hatua ama kikafanyika isipokuwa mpaka kwa uwezo na nguvu yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kama wawakilishi tu, ama kwa lugha nyingine watu ambao tumechaguliwa kupewa hii fursa ya kuweza kusaidia wengine. Hatuna cheo cha aina yoyote katika maisha yetu isipokuwa kutumikia na kutekeleza wajibu wa Mola wetu aliotuletea katika huu ulimwengu. Kikubwa ni kwamba kama alivyozungumza al-akhi hapa, Tumeguswa na hali hizi za watoto pamoja na hali za mama zao, na sisi katika mafunzo yetu tumefunzwa tuwe ni watu ambao wenye kujaliana, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wenye kuoneana huruma na ni watu ambao watakaokuwa wenye rehma baina yao. Hivyo ndicho ambacho kilichokuwa kimetusukuma kuja mpaka kufika hapa. Leo tumekuja, mara ya kwanza tulikuja kwa sababu ya kuja kuangalia hali halisi ilivyo na tuone vipi tunaweza kulifanya. Sheikh Ghalib hapa, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala amwekee wepesi pamoja na wote ndugu zangu wa Amin. Kusema la ukweli, imefanyika juhudi kubwa mpaka hii sehemu kuiona sasa hivi inaonekana katika mtizamo huu, alhamdulillah, kwamba sasa hivi muna sehemu angalau nzuri ya kuweza kukaa. Kuna feni juu yenu na hapo nje hivyo hivyo mazingira yameboreshwa, alhamdulillah. Hii ni juhudi kubwa sana, juhudi kubwa sana, kwa sababu kuna wakati Sheikh alikuwa ananieleza changamoto ambazo zilikuwa zinapatikana mpaka kuweza kufanikisha hili. Nilidhaniwa kwamba haliwezi kufanikisha, lakini kwa uwezo wake Allah limeweza kufanikisha mpaka hapa alipofika, na tumeweza kuchukua yale mahitaji yenu ya kila siku na kuweza kuwafikishia wale ambao wenye kuwa na imani na uwezo wa kuwasaidia wengine, alhamdulillah, na wao wamejitahidi kadri ya walivyoweza, na sisi tumeweza kufanikisha katika asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo inshallah, kikubwa tunachoomba muzidi kutuombea, hilo la kwanza, muzidi kutuombea ili Mungu azidi kututia imani na azidi kututia nguvu ya kuweza kuwasaidia nyie na watoto zenu pamoja na wengine wengi watakaokuja huko. Maana huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Tunaposaidia mmoja, basi milango mingi ya kheri inafunguka. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tunaliomba kutoka kwenu, kwamba jamani, muwe mnatuombea katika kazi hizi tunazozifanya ili Allah aweze kutuwekea wepesi. Na jambo jingine ambalo ningependa pia kulielezea ni kwamba pia muombee hao ambao waliosaidia, sio sisi tu tulioifanya hii kazi, bali hao ambao waliosaidia majina yao hawakutaka yaeleweke kabisa. Kuna watu wapo katika ulimwengu wa mbali kabisa, lakini kwa sababu ya kuguswa huko nao wamejitahidi kadri ya Mungu alivyowezesha. Na hili jambo litakuwa ni jambo la kuendelea, kwa sababu project hii sio ya siku moja ama siku mbili. Tunamwomba Mungu azidi kutuafikisha tuweze kuendelea kukusaidieni na hususan kuwaona watoto wetu hawa wanapata hali nzuri. Na siku za mbele tutaona watu wengi wanakuja wanajihusisha na hili jambo. Mimi mwenyewe binafsi tayari nimeshaanza kuongea na watu wakawa wananipa mawazo aina mbalimbali, na wao pia ni watu ambao wenye influence kubwa katika jamii, ama wanasema influence kwa Kiswahili wigo, ana wigo mkubwa katika jamii.
Na wewe.
Sasa nao wamesema kuna njia wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuleta msaada wao. Kwa hiyo inshallah tuzidi kuomba Mungu Allah atuwafikishe na tuweze kufika mbali na tuweze kuwasaidia watoto wetu hususan hao ambao wapo katika hali kama hizi. Kikubwa ni hicho, na tumekuja kukabidhi yale ambayo mlokuwa mmetutuma katika awamu hii ya kwanza, na tutazidi kusikilizana ili tuzidi kusaidiana katika hali moja na nyingine. Inshallah, mimi sina
Haya, asante.
hayo.
Haya, kwa uwezo wa Mungu kama walivyozungumza viongozi, sasa awamu hii ya kwanza Mwenyezi Mungu ametujalia kuja na vitu hivi vifuatavyo. Hii itakuwa ni awamu ya pili. Nakumbuka awamu ya kwanza tulileta ile majaba, mabeseni, na mnaikumbuka. Lakini sasa awamu ya pili hii Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuja na maziwa, tumekuja na nini? Tumekuja na sukari, tumekuja na lishe ya watoto ili wao wanapata uji asubuhi. Tumekuja na unga wa dona,
Unga wa sembe, wale watakaokuwa mchana na wao kidogo wapate ugali kina mama, sawa. Tumekuja na maharage, ela vizuri eh? Tumekuja na mafuta, tumekuja na Pampers, tumekuja na spriti, tumekuja na sabuni ya kufua, tumekuja na sabuni ya vipande ile kwa ajili ya watoto kuoga, tumekuja na mafuta ya nazi, tumekuja na dawa za meno. Sasa hizi dawa za meno ziko 20. Leo mmefika wangapi? Lakini pia kwa maelekezo ya kiongozi wenu, yeye ndo atatoa maelekezo zaidi. Hizi ni kwa ajili ya watoto wadogo, kwa sababu kutumia zile dawa nyingine zile inakuwa kwa hiyo kuna dawa zao hizi ambazo wamezielekeza. Na tumekuja na gloves na tumekuja na mafuta, lakini mafuta haya pia kuna maelekezo ambayo tumempa kiongozi wenu Dokta, kama alivyosema, natamani hii isiwe ndo mara ya mwisho, iwe ndo mara ya mwanzo la kuendelea. Sasa yale mafuta yale ambayo yamekuja, yani itabidi yatumike kama mwenyewe atakavyotoa maelekezo kwa watu fulani, ili kuangalia mafuta yale, mfano katumia kwa watoto watatu au watoto wanne, yanachukua muda gani, ili mradi tutakuja kupata sasa hesabu iliyokuwa imekamilika. Kumbe mafuta lita moja kwa mtoto mmoja yanatumika ndani ya mwezi huu mmoja, au watoto wanne lita moja wanatumia mafuta kwa miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo itakuwa ni wepesi kushawishi watu kwa mafuta. Na mafuta mkitununulia lita moja, ambayo lita moja ni kiasi fulani, watatumia watoto idadi kadhaa, sijui mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mafuta yaliyokuja yamekuja lita moja moja kwa aina 10. Kwa hiyo mwenyewe ndiye atakayepanga kwamba watoto idadi fulani ndio watumie, sijui mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake utaratibu uendelee, kila mtu aje na mafuta yake, sawa eh? Ila kwa wale ambao atakaowachagua, sawa eh? Mengine inshallah kama alivyosema doktor, zote zile changamoto zimekuja, na inshallah kwa taratibu zitafanyiwa nini? Zitafanyiwa kazi pale kwa kadiri ya Mungu atakavyotuwezesha. Mmeelewa vizuri eh? Haya, niwaombe sasa vijana, vile vitu vileteni hapa. Haya ndio mafuta yale wanaotumia kuchua aina 10. Kwa hiyo hii lita moja ni 20,000. Kwa hiyo aina 10 hizi maana yake itakuwa kwa shilingi 200,000. Miungo haya.
Nyie akina mama wote si mnaamini kama Mungu yupo? Basi tunaomba muombe Mungu kwa ajili ya wafadhili wetu.
Kufika ukiangalia tulipotoka mpaka sasa, tunakushukuru sana mgeni wetu. Tunashukuru kwa ulichokifanya, tena tunakutuma zaidi. Kama ulinyosha mkono mmoja basi ukanyosha na miwili, maana hapa tuna furaha hata haina kifani, maana hata nashindwa hata kuzungumza zaidi ya shukrani. Tunashukuru, nadhani mwenyewe ulituona tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa juani, tunaziba nguo. Kila mama unayemuona hapa alikuwa na nguo yake anakuja naye rasmi ya kuziba huko ili watoto wapate sehemu ya kivuli. Lakini sasa hivi tunakaa kwenye kivuli kama tunapata hewa safi. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Na hiki kilichofanyika leo tunashukuru zaidi. Mimi sina mengi ya kuongea, nisije nikajikuta nafikia hatua ya kumkufuru Mungu ya kulia, maana Mungu pia hivyo hapendi, ila nashukuru, tunashukuru kwa niaba na kina mama pamoja kwa hili lililotokea. Kama yote unayakumbuka na mama waliokuagiza, basi sisi tunakuomba tu uendelee kama ulivyofanya na uendelee kulifanyia.
Tuko pamoja.
Asante.
Haya, mama mmoja au wawili wazungumze.
Ya Mungu azidi kuwapa nguvu, Mungu azidi kuwapa ule moyo wa kuambia na watu wengine, na watu wengine wakapata kupata moyo wa kuweza kuwatumia nyinyi mpaka kutufikia sisi. Yaani msituone hapa sisi wazazi ambao tumekaa. Yaani kila siku tukija tunapoona kuko tofauti. Wengine mpaka wanalia kabisa na machozi kwa sababu yani tulipotoka ni pazito. Na kutokana na hali zetu unaweza ukaenda sehemu nyingine ya mazoezi unakuta gharama ipo juu. Tumekuja kwa mama wa watu, mama wa watu mpaka anatuonea huruma, saa nyingine hatuna hata kitu. Anaambia msikate tamaa kuja, nyie njooni, mimi nitajua nafanyaje. Mafuta hamna, ameisha, tunapata shida, wazazi hela hakuna, vipato vyenyewe iko chini, mama watu anatubeba. Yaani mpaka kusikia tumefikia sehemu ya msaada. Tumeshukuru sana sana Mungu. Na tunaombea sana Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwazidishia pale mnapotoa, azidi kuwapa moyo zaidi na zaidi. Najua kila mzazi anatamani kuongea la kwake. Kila mzazi anatamani kuongea la kwake, lakini kikubwa zaidi hichi ambacho nyinyi leo mnatufanyia ni kitu ambacho yani kama mmetupunguzia zile gharama zingine nyingi ambazo tulikuwa hatuna uwezo nazo. Mama watu alikuwa hana uwezo nazo. Alikuwa anasema kabisa mmefika, angalieni mazingira, lakini wanangu mimi sina uwezo wa kufanya kingine chochote. Kwa hiyo mimi naonea huruma hawa malaika, na ndio maana nafanya hivi. Kwa hiyo na juhudi za mama na matokeo ya watoto wetu tunazidi kupambana hivyo hivyo. Leo hii kumefikia mpaka mazingira yako hivi kweli. Leo kumefikia sehemu ya mazoezi na nafasi kama vile. Leo imefikia choo kiko vile. Yaani mpaka hatuna cha kusema zaidi ya asante tu. Kwa kweli zaidi ya asante tu, na Mungu awabarikie, awabarikie, awabarikie maradufu na maradufu. Na Mungu awazidishie, awazidishie hapo kila siku itwapo leo. Sidhani kama kuna mzazi ambaye amshukuru Mungu kila siku. Sidhani kama mzazi, hakuna mzazi anayewaza kwamba Mungu awajalie wale ambao wanakuja kutugea hiki kidogo alichonacho. Kwa sisi kwetu tunaona kikubwa, kwa kwenu mnaona kidogo. Sisi kwetu tunaona kikubwa na kikubwa na kikubwa. Acha wote mtu ukimwambia kwenye kituo chetu fulani, yani akija, hey, ndo hiki sasa hivi kimekuwa hivi. Sio sisi, ni Mungu peke yake ambaye amewatumia nyinyi, nyinyi mmefika kwetu. Kama alivyosema hapo dokta kwamba wao kama wametumwa tu na Mwenyezi Mungu mpaka kufika huku. Tunawashukuru sana. Hatuna hata kingine zaidi ya shukrani jamani. Mungu awabarikie sana sana sana. Jamani wazazi, sijui nyinyi mnaonaje jamani. Yaani sina cha kusema, natetemeka, yani natetemeka.
Huyo anamtaja. Eti Maua
Anaongea. Okay. Kwa hiyo katika matatizo alionayo sehemu kubwa nayo kutoongea.
watoto
Kwa hiyo mapambano ni sehemu mbili, kuongea na kukaa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tanfariju bihi al-kurab wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، يستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ewe Mola wetu mtukufu, tunakuomba katika saa hii uwape huruma wazazi na subira, waupokee huu mtihani uliowapa, waondoshe maradhi ya watoto wetu, mpe nguvu Dada yetu mtaala vizuri, waweze kukaa kwako Mwenyezi Mungu. Hilo kila jambo Mwenyezi Mungu, wewe sifa yako, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu.
Haya, sasa.